Moja ya marafiki wa Niffer ambao pia wamepostiwa hapa na kuonekana kuwa ni watu ambao wamesimama bega kwa bega na Niffer katika kipindi chote kigumu ambacho Niffer alikuwa anapitia. Ni huyu mwanadada ambaye amepostiwa hapa, anaitwa Nita Fresh Juice. Nita Fresh Juice, ambapo ameposti na kusema, kwenye hili sakata la Niffer nimempata mtu mwingine mwenye roho ya kipekee sana, ni huyu dada anaitwa Nita Fresh Juice. Nakumbuka dada milango yake kwenye biashara ilifunguliwa na Mungu kupitia Niffer, akaanza kupewa oda za juisi hadi kwenye makampuni na kwenye sherehe kubwa. Kwa hiyo ni vizuri kusema wema umelipwa kwa wema. Dada anapambana sana kwa Niffer, mpaka sasa anaendelea kumwombea huko aliko, aendelee kuwa mzima wa afya njema. Dada Nita, Mungu atakulipa kwa upendo wako. Mungu atakulipa kwa upendo wako. Huyu anasema alafu Kajala na mwanae wamekaa kimya wakati walitakiwa hiki kipindi wawe dukani, maana Niffer aliwauzia shower gel sana. Anasema msinichambe nina pressure. Huyu anasema wale walipewa oda za vyakula Shilole na Esha Buheti wako kimya hadi leo. Huyu anasema huyu Kajala Masanja akashindwa kumlipa wema kwa alomtendea kipindi kafungwa. Kwamba huyu Kajala Masanja akashindwa kumlipa wema kwa alomtendea kipindi kafungwa, aje akumbuke fadhila za Niffer. Huyu anasema usitegemee kufanya wema, kwamba usitegemee utafanya wema watu watakulipa wema dada. Huyu anasema yule wa bonnet hata kuposti yuko bize na harusi da. Huyu anasema yani wewe acha tu, kwa sababu kwamba nadhani hayuko sawa na Niffer, kwa sababu kwamba yani kumsaidia kote kule aje ajifanye hayuko sawa makubwa. Huyu anasema aliposti sema inasomeka hawako sawa, maybe waligombana, ila aliposti siku wamefungua duka. Huyu mwingine akasema kwamba ni yupi huyo, hebu mumtagi. Huyu anasema kwamba shogangu wanakujadili huku, hebu nipe ruksa ni wajibu kiroho safi, akamtagi hapa. Mwingine anasema kwamba jamani wa Tanzania, naomba muelewe kitu kimoja hapa, sio kwa ubaya, lakini acheni ubinafsi. Niffer hajakamatwa peke yake, wamekamatwa watu wengi sana. Sasa wai huruma imekuja kwa Niffer tu, kwani hao wengine sio watu au kwa sababu hawajulikani? Hata Tundu Lissu naye pia yuko jela, lakini hamumuonei huruma kama mnavyomuonea Niffer. Acheni unafiki. Niffer ni mtuhumiwa kama walivyo watuhumiwa wengine. Acheni ubaguzi. Huyu anasema wewe unawapangia watu mtu wa kumuonea huruma jamani guys. Huyu anasema kwamba hao wengine wamekamatwa barabarani, Niffer amekamatwa dukani kwake kwa kosa la kuposti barakoa. Nenda kamsikize Kibatala kwanza, ingawa wote wanahitaji haki na kutoka waendelee na maisha yao.